Baada ya Allah kututajia tofauti ya fadhila au utukufu kwa baadhi ya mitume juu ya wengine, wabayana anna alkhalaiqa qad ikhtalafu min ba'dihim, na Allah akatubainishia kwamba ametuma mitume wengi, lakini kila anapoondoka mtume watu wanaokuja baada ya huyo mtume wanahitilafiana. Hiyo ndo sunnatul kauni tangu huko zamani mpaka sasa. Analetwa kiongozi, anakuja kusimamia haki, akawatoa watu kwenye viza, akawapeleka kwenye nuru, akawaacha kwenye njia iliyonyooka. Akiondoka tu watu wanakoroga tena, mambo hayaeleweki, dini inapotea, watu wanaishi kienyeji kama wanavyotaka wenyewe. Kwa hiyo baada ya kuondoka mtume, wanaokuja baada ya hapo wanarudi tena kwenye makosa yao, wanahitilafiana, wanagombana, wanapigana kwa sababu ya dini. Dini imeachwa safi, lakini wanaokuja kurithi hiyo dini wao ndo wanaiharibu. Kwa hiyo ametujulisha Allah, kad ikhtalafu min ba'dihim, watu wanahitilafiana baada ya kuondokewa na mtume aliyetumwa kwao. Watanazau, na wanazozana, watakatalu, na wanapigana mpaka vita, bisababi dini, kwa sababu ya dini. Kwenye dunia yao wanasema watu wa dini wanatuzingua, washenzi hawa. Kwa hiyo watu wa dini wanaandamwa, wanavuruga dunia ya watu. Dhakara hapa, baada ya kutujulisha hayo, anataja Allah anna hadha tafdila baina al-anbiyai, huu utukuzwaji wa baadhi ya mitume juu ya wengine, la yastadi siraa baina al-atba'i, kwa sababu mitume wana hadhi tofauti. Tofauti yao hawa mitume sio kisukumo cha kupelekea mzozo baina ya wafuasi wa hao mitume, kwamba wafuasi wa mitume wagawike waseme wetu sisi bora kuliko wenu. Mitume wote wametumwa na Bwana mmoja, ujumbe wao mmoja, wao wenyewe mitume hawakutofautiana, kila mmoja anathamini juhudi ya mwenziwe. Wafuasi kwa nini wagombane, watofautiane? Utukufu wa baadhi ya mitume juu ya wengine sio chanzo na kichocheo cha mizozo ya wafuasi wa hao mitume, wala alkhisami wanizai, wala sio sababu kwamba wao wafuasi wahasimiane na wagombane. Hakuna mwanya wa kuwapelekea wafike huko, isipokuwa ni nafsi zao mbaya. Farrusulu salawatullahi alaihim, hawa mitume wote aliyowatuma Allah, sala na salam za Allah ziwe juu yao. Wa in kanu mutafawitina fil fadli, ijapokuwa hawa mitume walitofautiana ubora na utukufu wao, illa annahum jami'an ja'u bida'watin wahidatin, isipokuwa wote pamoja na tofauti ya ubora wao, wote wamekuja kulingania mlinganio mmoja, walikuja kupeleka ujumbe mmoja. Hiya, ujumbe waliokuja nao da'watu tauhidi, wamewalingania viumbe wakae kwenye nafasi yao kama viumbe, wamwabudu muumba peke yake. Mitume wote wamekuja kulingania tauhidi, tauhidi llahi, wote wamekuja na ujumbe huo. Farisalatuhum, kwa hiyo ujumbe waliokuja nao mitume, wahidatun, ni ujumbe mmoja. Mitume wote wamehubiria watu wao, ani'budullaha wajtanibu taghuta, munapaswa muabudu Allah peke yake, acheni vitu vya kupangwa na viumbe, fateni alivyoleta muumba. Mitume wote wamekuja na ujumbe huo. Farisalatuhum wahidatun, ujumbe wao mitume wote ni mmoja. Wa dinuhum wahidun, na dini yao ni moja tu, wote ni Waislamu, wamejisalimisha kukubali ujumbe uliotoka kwa Mola wao. Wa annahu, na huyo Allah aliyeleta hawa mitume akawapa na ujumbe wake, Ameagiza la ikraha fi dini, nyinyi mlopewa dhamana ya uongozi wa kuwaita watu kwenye nuru ya tauhidi, hamjaruhusiwa kuwalazimisha watu kwa nguvu kuingia kwenye dini. Yaani usitumie silaha, usitumie cheo chako ukamlazimisha mtu kwa nguvu, akitaka asitake lazima akae hapa. La ikraha fi dini, hairuhusiwi kumtenza mtu nguvu ukamuingiza kwenye dini kwa lazima, akitaka asitake. Hicho kitu hakuna na hajafanya mtume yoyote. Faqad sata nura alhaqi, nuru ya haki mbona iko wazi, kila mwenye macho yake anaiona, anajua huu ndo ukweli na huu uongo, lakini kwa mazingira yangu mimi ninathamini huu uongo kwa sasa ndo unanifaa. Akachukua kwa hiari yake na anajua anachochagua. Nuru ya haki iko wazi. Wa ashraqa dhiyauhu, na mwanga wake mbona unaangaza kila mahala. Kwa hiyo usimlazimishe mtu, jenga hoja, ongea kwa dalili, mwenye kufahamu anakufahamu. Kukubali na kutokukubali, hili liko kwenye maamuzi yake mwenyewe, usimlazimishe. Hakuna mtume hata mmoja aliyekuja kuwalazimisha watu kuingia kwenye dini kwa nguvu. Yeye anafikisha ujumbe, watu wanatumia akili zao na wanaamua kuukubali ujumbe huo au kutokuukubali kwa sababu ya matashi yao wenyewe binafsi. Kwa hiyo aya ya 255, na kabla hatujaisoma tunapaswa kuna vitu vya awali tuvifahamu. Hii ni aya kubwa katika aya za Qur'ani, yani ndo aya tukufu kuliko zote, imesifiwa sana katika nususi mbalimbali za hadithi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allah ndiye ambaye hapa ulimwenguni hakuna anayestahiki kuabudiwa na viumbe ila yeye peke yake. Al-Hayyu Al-Qayyum, yeye ndo aliye hai na ndiye msimamizi wa vitu vyote ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Uhai wake hauna mwanzo tukasema alianza anzaje, na hauna mwisho tukasema atamalizikia madaraka yake au uongozi wake au kazi zake mwaka fulani. Yeye ndo mwenye uhai wa milele. Na ukijituma kutafiti historia yake kabla hajaumba alikuwaje, uko unaenda kwenye kufru na ushirikina. We tambua hivyo tu, Allahu la ilaha illa huwa, Allah hakuna mola anayestahiki viumbe wamwabudie ila yeye peke yake. Hastahiki mwingine yoyote ibada hapa ulimwenguni. Ibada anaabudiwa muumba, sio kiumbe. Alhayyu, muumba huyu yuko hai milele. Alqayyum, ndiye anayesimamia ulimwengu mbinguni na ardhini. La taakhudhuhu sinatun wala naum, hashikwi na usingizi wala halali. Sinatun ni ile hali inayomkumba mtu anayetaka kulala, pale ambapo usingizi ndo unakuja, kile ndo kinaitwa sina, kusinzia, ishara za kwamba huyu mtu anataka kulala. Allah hasinzii hata kidogo, wala hapati usingizi wa muda akasema labda robo saa hii alikuwa kalala au masaa mawili haya alikuwa akapumzika. Yeye halali, yuko active saa zote. Hiyo ndo sifa zake. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, yeye ndo mmiliki, ni vyake vilivyoko mbinguni vyote na vilivyopo ardhini vyote, ni vyake kwa kuviumba. Hakuvikuta kwamba vipo akateka nyara au kanunua au kaazima au kamkuta navyo mwingine akampindua. Kila mtakachokijua na hata msichokijua kakiumba yeye huyo Allah, yeye mwenyewe peke yake. Lahu ni vyake, ma fi samawati, vilivyoko mbinguni vyote, wa ma fil ardi, na vilivyopo ardhini vyote ni vyake, khalqan wa mulka wa milka.
Ni vyake kwamba ndo aliyeviumba, ndiye anayevimiliki na ndiye anayevitawalia. Allah mmoja tu. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, ni nani anayeweza kwenda kuombea mbele ya Allah bila ya idhini ya Allah? Yani mtu afanye mambo yake, awaabudu viumbe, afanye mambo kwa maagizo ya viumbe, aache maagizo ya Muumba. Anategemea siku ya kukutana na Muumba ataombewa na nani? Nani ana mamlaka ya kwenda kumuombea mwingine mbele ya Allah bila ya idhini ya Allah? Muumini anatakiwa alijue hilo jambo. Mpende unayempenda, mtumikie unayemtumikia, lakini siku ya kuja kusomewa mashtaka yako ni yako mwenyewe. Hata huyo uliyemtumikia atakukataa, aseme wewe mwenyewe toka hapo tu ulikuwa hiyo dini huna, usinisingizie mimi. Anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh jaakum, kwani sisi ndo tulokuzuieni na uongofu ulipokujieni. Watakataa wakubwa. Kwa hiyo wewe fanya, abudu, tumika. Siku ya kuja kutiwa hatiani, kesi ni yako mwenyewe. Man dha alladhi yashfa'u indahu, nani atakaye kwenda kumuombea mtu mbele ya Allah? Illa biidhnihi, bila ya idhini yake Allah mwenyewe. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, Allah ndiye anayeyajua mambo ya viumbe wake yaliyopo mbele yao na ambayo hawayajui yako baada ya hapo. Wewe uko hapa leo unaishi, ushafanya uliyoyafanya, lakini muda wa kuishi bado unao. Allah anajua kila ambacho utafanya baadaye ambacho hakijaja bado, na anajua Allah matokeo ya kila mmoja wetu hapa tulipo tu hai, huyu wa motoni, huyu wa peponi. Hakuna ambacho kajingikiwa nacho hakielewi. Allah anajua kila kitu. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi, na hawa watu ambao wamefadhilishwa, wametukuzwa, wameitwa makhalifa, hawawezi kukizengea kitu kwa elimu yake. Wakawa wana elimu juu ya kitu fulani, wanakifahamu vizuri. Hicho kiwango cha elimu, maarifa wanayokuwa nayo watu kwenye jambo, basi ni kwa sababu ya idhini ya Allah. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi, watu hawawezi kuizunguka elimu ya kitu au ya jambo illa bima shaa, isipokuwa kwa kiasi anachotaka Allah kuwaelimisha ndo wanaelewa, wanaelimika. Kuna mambo tata yanatatiza ulimwengu, watu wanajituma sana kufanya research, lakini hawawezi kupata ila anachotaka Allah kuwapa ndo atakipata. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Hapa nimekosolewa nikaambiwa ninapotosha. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, nimeambiwa niseme kursiyu ni kiti, kwa hiyo chukueni hiyo. Wasi'a kursiyuhu, kiti chake Allah kimeenea, as-samawati wal arda, maeneo yote ya mbinguni na ardhini. Wala yauduhu hifdhuhuma, na hakumchoshi Allah kuya manage, kuyahifadhi, kuyatunza, kuyasimamia na kuyaendeleza mambo yaliyoko mbinguni na ardhini. Hachoki kuyasimamia maeneo hayo anayoyamiliki. Msije mkaona eneo ni kubwa, kazi itakuwa ngumu, kuna siku nyingine anachoka, kama walivyomsifia watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, wakasema Allah aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku sita, siku ya saba ya wiki akawa kachoka sana, kapumzika. Kwa hiyo wao ndo wanamchombeza siku hiyo kwa ibada zao na nyimbo tamtamu, kaburudika, kapumzika. Allah akasema walaqad khalaqna samawati wal arda, kwa hakika ni kweli tumeumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vinginevyo vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, vyote tumeumba fi sitati ayamin, ni kweli tumeumba kwa muda wa siku sita, lakini wama massana min lughubin, hatujapatwa na machofu ya aina yoyote. Maana kuumba kwa Allah hachukui nyenzo akabeba akapeleka akajituma. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, anapotaka kufanya jambo ni kiasi cha kama kutoa agizo tu, kuwa kitu fulani na kinakuwa. Kwa hiyo kakubali, kaumba kwa muda wa siku sita, Lakini kakataa, hakuchoka, hajapatwa na machofu yoyote. Lughub ni machofu baada ya kujituma sana. Wala yauduhu hifdhuhuma, hakumchoshi Allah kuyaendesha mambo ya mbinguni na ardhini, na yakaenda kwa ufanisi bila ya makosa. Tangu imeanza dunia hamjasikia juu kutokea ajali, sayari na sayari zimegongana, na Allah anasema wa kullun fi falakin yasbahun, vitu vyote vilivyoko kwenye space viko kwenye motion, hakuna kilichotulia, vinatembea tena kwa spidi ya ajabu, lakini hakuna ajali. Hachoki kuyasimamia aliyoyatengeneza mbinguni na ardhini. Wa huwa al-aliyul azim, na Allah ni mkubwa na ni mtukufu. Al-aliyu, yeye ndo ala katika wenye vyeo, yeye ndo mwenye cheo zaidi kuliko wenye vyeo wote. Al-azim, alafu yeye ndo mwenye azama, ni mtukufu kuliko watukufu wote. Nimesema kuna mambo ya utangulizi ni muhimu tukayajua kwa maarifa ya elimu zetu za kisakula na uzoefu tulionao kama binadamu kwenye dunia yetu. Tukiyafahamu hayo angalau kwa ufupi, kwa muhtasari, ndo tutafahamu hii aya inakusudia nini.